Maana msipokuja mbele, wakiwajua huko watawapiga mawe, watawakunguta huko. Lakini ukija ukiombewa utapata rehema. Utapata rehema. Amina, amina. Hapa nataka sasa kuzungumza na wale ambao wanasema mimi ni mchawi, ninaroga, kazi yangu ni hii na uchawi umenichosha. Ndio nao nataka wazungumze hapa. Lete mic. Jina lako nani?
Majina naitwa Rukia, natokea Mlama.
Mrurama. Tatizo lako nini wewe?
Ndi.
Ni mchawi?
Ndi.
Unaroga nini? Nani akufundisha uchawi?
Nilikuwa naenda kufanya kazi.
Ulipoenda kufanya kazi. Unajua kuzungumza Kilugha au Kiswahili?
Ndi. Kinyambo.
Kinyambo. Kiswahili kinakupiga chenga. Haya, tugaambile ukaana oroga na urogota.
Kani tama akataru.
Eh?
Akataru.
Anagamba. Aha. Kwenye kaungo. Ndio, alafu
Tunaendesha.
mnaendesha.
Ndi.
Wewe ndio ulikuwa steering, wewe ndio ulikuwa driver.
Hapana.
Wenzako. Mnakaa wangapi kwenye ungo?
Wawili.
Mnaenda wapi baadaye?
Na makaburini.
Makaburini. Mkitaka kuruka mnafanyaje?
Tunashikana mikono
Vipi? Hebu mshike jirani yako tuone.
hivi.
Msije mkaruka hapa. Kwa hiyo nyinyi nyote ni pea moja, mko kwenye kikosi. Ni ndugu. Aliyewaleta hapa nani? Hebu nipe story yao ilikuwaje?
Hawa, huyu alikuwa anafanya kazi kwetu Chanika, sehemu moja inaitwa Bliguru, kwa mama mmoja ndiye aliyemfundisha uchawi. Huyu alipopokea uchawi akamfundisha ndugu yake, alimpuliza moshi kwenye midomo akaanza uchawi. Sasa walipotoka hapo, walipotoka kwetu Chanika, akachukuliwa na mtu mmoja aliyekuwa anafanya kazi hapa madhabahuni, yuko Kigoma huko. Anaitwa Method nafikiri. Anaitwa Method, yuko Kigoma huko. Huyu alipofika huku akampa leo, akamwambia kwamba apike uji. Alipokuja kupika uji ndio akataka kuwawekea sumu. Sasa kutokana hao waliojifunza mazoezi na nini, wakamgundua. Akasema sisi hatunywi uji, uji unywe mwenyewe. Akanywa uji akuendea chochote. Sasa bosi wako huyu ambaye ni mama anatokea Bliguru ndio akaja kama nyoka ili wamroge bosi. Maana yake ili wamuue bosi na mke wake, alafu huyu hawe malikia wa wachawi. Maana yake hawe mkuu wa wachawi. Sasa huyu alikuwa na mabawa, alikuwa anatumia mabawa ya bata, huyu alikuwa anatumia mabawa ya kuku wa jogoo. Huyu hapa. Sasa baada hapo tupo aliponielezea, maana yake nilipata mwelekezo kutoka Kigoma, ndiye aliyowaleta kwetu, tukawafuatilia, tukaleta kwetu kanisani. Baada ya kuwaleta kanisani ndio tukawafanyia maombi. Huyu akapokea muujiza, akatapika, akapatia jani refu kama futi moja. Huyu hapa. Baada ya kwenda nje akakimbia spidi kali, na akaja anatuambia kwamba nimetapika jani moja ambayo ni refu linalingana hivi. Huyu akapokea neema. Sasa baada ya hapo ndio tulikuwa tuna kwenye maombi ya Ijumaa.
Ngoja kwanza. Huyu alikuja kufanya kazi? Alikuwa
Huyu ni wa kwetu Chanika. Sasa aliombwa na nini na mama moja, huyu nani kaka wa hapa, huyu alikuwa anafanya kazi hapa, mtendakazi wa hapa. Maana yake kuna mama huku ni mdogo wake ndiye aliyemtafutia hawa, ndio akamchukua Kigoma huyu kwa ajili ya kufanya nani hosigero kwake kule.
anawatafutia kwa ajili ya nini? Huyu afanye Westgate hivi alivyo?
Huyu hapa
Afanye Westgate hivi alivyo? Mbona mdogo sana?
Kabisa aliyomchukua kabisa huyu.
Wanafanya kwa udogo hivi? Eh? Wewe mwenyewe mtoto analea mtoto hivi?
Alikuwa analea mtoto huyu.
Analea watoto hivi? Pamoja na sheria zote bado kuna watu wanafanya hivi?
Kabisa alikuwa anafanya, ndio alikuwa anafanya kazi yake hiyo ya kulea mtoto wake huyu.
Au wamejaa wengi tu? Ajira za watoto ni hatari. Sasa wewe ukajifunzaje uchawi?
Niliamka usiku, tukawa tuko watoto watatu, nilala usiku. Mimi nikaota mwanamke yule aliye wa kwanza aliendaga, mwanaume akaleta mwanamke mwingine, akujua kama ni mchawi. Kumleta usiku watoto wakaniambia huyu mama ni mchawi. Nikawabishia nikasema hapana. Usiku tukalala, nikaota yule mwanamke ananiambia twende kutafuta watu makaburini.
Akakupa lift. Akakupa.
Nikapiga kelele, watoto wakaja chumbani kwangu, wakaniuliza kwa nini Rukia unapiga kelele? Kasema nimeota. Nimeota ndoto gani? Kasema yule mwanamke nimemuota ananiambia twende kaburini. Msichana mmoja akaogopa, akaenda kwa jirani, akamuita, tukaenda kwake, tukalala kwake.
Kwa hiyo baada ya hapo ndio ukaanza kujifunza uchawi.
Ndio
Alikufundishaje?
usiku nilianza nikalala tena pale, nikaota nakula nyama, akaniletea nyama tatu nikala, nikawa sijui kama nikula nyama. Pale kula nyama usiku akanyanyua, tukaenda pale chumbani kwake, akasema chukua hii dawa. Nikachukua nikapaka mkononi, tukaenda kwenda
Mkapaa sasa.
akasema kaa hapa, nikakaa na yeye akakaa. Maana akaanza kunifundisha alivyo anaendesha kananili kaungo,
Anakaendeshaje?
na akachukua hivi na huku kama gari.
Wanafanyaga hivi kama gari. Basi mnapaa.
Ndio
I say,
iliyoenda yeye, tukafika pale kaungo kale tuliofika makaburini, kaungo kakarudi, mimi akanitupa nikadondoka kaburini pale juu nikaa. Yeye akaenda pale akashatoa mtu, akajipaka dawa mkononi, akafanya hivi tena mkono wa kulia akatoa, akaniambia mimi nimemchukua huyu mtu nyumbani pale kajumba kangu. Kachukua, mimi nikasema sijamjibu. Nikaona akasema nitakutumia wa kuchukua ukaja nyumbani. Nikakaa sijamuongea, akasema haya. Yule akanitumia yule msukule wake mwenzake mchawi mwanamke alitumia. Nikaogopa, hakuna watu wowote, ni mlima tu.
Ukamchukua.
Ndio akasema ni wewe Rukia nishike mkono, nikamshika, tukaenda kwenda, najikuta niko kitandani. Tena akaniambia Rukia kata mikono, nikakata, kata kichwa nikakata, kata miguu nikakata. Sasa akasema uende chumbani kwako uende. Kwa kuamka nikaota, nikaenda nikawaambia watoto wake chumbani kwao, nikapiga hodi. Nikawaambia nikaa neota niko makaburini, tuko tunatoa watu. Yule mwanamke akanitumia yule msukule wake mwanamke mwenzake yule mchawi. Tena akasema mimi nikate mikono, wale watoto wakasema si tulikwambia huyu mwanamke mchawi usije ukamzoea. Haya, pale asubuhi tunaamka tukaenda, nikaenda mimi nikakuta kisu mlangoni na kitambaa. Kitambaa kinafanana kitenge kikubwa tena. Nilipoenda nikafunua nikakuta ngozi za juu kwa mtu.
Nikashtuka, nikaenda nje, nikafunika, nikaenda nje, kukuta nje nyuma ya mlango nikakuta kandoo juu juu, ni kandoo, nikafunua nikakuta kidole kimoja, alafu nikakuta na nyama hiki cha hapa kikoro.
Kanini?
Tena nikageuza hivi kando nikakuta kichwa cha mtu. Nilipomaliza nikaenda kwa yule mwanamke nikamuita. Tuliporudi tukakuta kale kandoo na kichwa akapo.
Subiri kidogo. Na Rogogo alikuwa amekaa huko amembeba mbio mbio. Alikuwa wapi huyo? Haya, tuendelee dada, zungumza, tutashughulika naye baadaye kidogo.
Tulipo nikaenda tukakuta kale kandoo akapo. Tulipoenda tukaenda kwa yule mwanamke tukasema twende nitakwambia kwako.
Kwa hiyo sasa kwa ufupi akakufundisha uchawi.
Ndio.
Mkawa mnapaa mnarudi.
Ndio.
Kila siku unafanya kazi hiyo. Na hawa
Ndio. Bado sijaenda Kigoma. Akanipa dawa na yeye akanipa, akasema kunywa hii dawa, nikakunywa. Nikimaliza kunywa nikaenda. Akasema puliza, nikatoa moshi. Nilipo nimekuja nikamfuata kwa uchawi huyu mdogo wangu.
Huyu
Akasema mpulize moshi huyu mdogo wako, na yeye akajifunze uchawi. Nikampuliza yule moshi mdomoni, na yeye hapo akaenda Buriguru akakutana, akaanza kuroga. Na yule alipoenda Buriguru akakutana yule mama akakuta ni yule mbaba aliyomchukua aende kumfanyia kazi, akamkuta na yeye ni mchawi. Wakaanza kupaa usiku wa manane.
I say, na wewe ulikuwaje ukawa mchawi?
Be
Wewe ulikuwaje ukaanza kuroga?
dada ni yeye akakuja akanifundisha uchawi.
Alikufundisha nani?
Dada huyo hapa
Yuko wapi? Huyu ndo alikufundisha wewe?
ndio
Ehe, alikufundishaje?
mwanamke mkuu wake ni yeye akamwambia anywe dawa ije nipulize moshi.
Akakupulizia.
Ndio.
Na wewe ukaanza
Alafu yeye Rukia akakuja kunipulizia, mzimu kasema kwanza subiri kwanza nkuruhusu kumpuliza moshi. Haya akamruhusu. Haya dada akanipulisha. Nipulisha. Dada akasema nishike mkono tuondoke. Haya nikamshika mkono kaondoka.
Okay, kwa hiyo tangu siku hiyo ukajifunza uchawi.
Ndio.
Unaenda kwenye makaburi.
Ndio.
Una chakula makaburi.
Ndio.
Mnatoa maiti. Mkitoa maiti mnafanyaje?
Kiitoa tunaweka begani.
Mnaweka begani.
Ndio.
Unaondoka nayo.
Ndio.
Mkifika kwenye vituo vyenu mnafanyaje?
Be
Mkifika kule mnakoipeleka mnafanyaje?
tunaiweka kama madhabahuni.
Madhabahuni.
Ndio.
Alafu mnafanyaje?
Tunailalisha, tunatandika kitenge, alafu tunamuweka.
Alafu
Alafu huyu mkuu wangu anatafuta kisu. Ananiambia mimi nikate kichwa, nikate na mikono na miguu. Haya mimi nakata, yeye pengine anananili. Anaenda anaiba sefuria za watu. Anakuja anaweka naiba na mafuta. Anakuja anaweka hapo.
Ananianilia, anachukua vidole anatoka moto.
Kwenye vidole.
Ndio. Anaweka kuni zinatoka kwenye kidole hiki. Moto unatoka humu. Moto anafanya hivi, kuna kuni chini. Anafanya hivi, moto unawaka. Anaweka sefuria. Aweka sefuria, anaweka mafuta. Ananiambia fanya haraka, mimi nafanya haraka. Anasema zilete hii nyama, nazileta nazikalanga.
Haya, hawa nao wanaanguka hapa sasa hivi. Leo wachawi mnakipatapata. Power bank yako, power bank ya simu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Endelea kwanza kusema. Mwache huyu anataka kurudi, wamekuja kumsaidia. Anatikisika kama nyoka. Anatikisika kama nyoka. Ehe. Hebu mwache kwanza tuone. Tuone anachokifanya. Mwachie hata mikono yake. Hawezi kupaa.
Walikwambia sitaje siri zetu. Walikwambia sitaje siri zetu. Kilichokuleta huku ni nini? Kilichokuleta huku ni nini? Walikwambia sitaje siri zetu. Tutakuua. Tutakuua.
Wachawi wote leo ni kazi leo. Kila mmoja mwereka.
Mwana tunamla.
Kila mmoja mwereka.
Mwana tunamla. Mwana tunamla.
Kila mmoja mwereka kwa jina la Yesu.
Mla.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa weka mic, weka mic. Ziko wapi watu wa mic? Weka watu wa mic wako wapi? Leta mic, niwekee hapo. Amen, amen. Wale ambao mstaje siri za watu. Wewe zungumza. Zungumza. Hakuna kinachoweza kufaidika kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Moto unawaka juu yako.
Moto.
Moto unawaka juu yako.
Moto.
Moto unawaka juu yako.
Walikwambia sitaje siri zetu. Yaani wewe unataja siri zetu. Unataka kuzisema. Mwanao tunamla, mwanao tunamla. Tunamfuata, tunamfuata, tunamfuata mwanao tunamla, mwanao tunamla.
Msikanyage.
Mwanao tunamla, mwanao tunamla. Tunamla, tunamla, tunamla. Yaani wewe walikwambia usitaje siri zetu. Yaani wewe walikwambia usitaje siri zetu, alafu una mdomo, una mdomo, una mdomo. Kilichokuleta huku ni nini? Kilichokuleta huku ni nini? Yaani wewe, yaani wewe walikwambia usitaje siri zetu.
Haya, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Moto wake. Moto wake. Choma uchawi. Choma uchawi. Choma uchawi. Mapepo ama ndani ya mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu nyamaza kimya. Mwinue, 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 mwinue. Simama wewe. Simama, simama. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Msimamishe, mlete hapa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Pepo, mwache mtu huyu.
Mwache mtu huyu. Mwache mtu huyu. Mwache mtu huyu. Kwa jina la Yesu. Wewe zungumza. Jina lako nani? Jina lako nani? Niangalie mimi hapa. Niangalie mimi hapa. Niangalie mimi hapa. Jina lako nani? Tazama mimi hapa. Tazama mimi hapa. Niangalie mimi hapa. Jina lako nani? Hey, zungumza. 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 Jina lako nani? Zungumza, jina lako nani? Jina Eh?
Jina langu Rahima. Rahima.
Rehema. Niangalie mimi hapa. Rehema, niangalie mimi. Niangalie mimi Rehema. Niangalie mimi Rehema kwa jina la Yesu wa Nazareth. Nitazame mimi hapa. Niangalie mimi hapa. Niangalie mimi. Haya, jina lako nani? Jina lako nani?
Rehema.
Rehema, unatokea wapi?
Tokea Kama.
Wapi?
Kama.
Kama. Haya, niangalie. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima Rehema. Rehema. Rehema, sema mimi ni mzima. Rehema, niangalie mimi hapo, umeshapona. Sema mimi nimeshapona. Zungumza hapa. Zungumza kwa jina la Yesu. Sema nimeshapona. Sema nimeshapona. Rehema, niangalie mimi hapa. We Rehema. Rehema, niangalie mimi hapa. Come on, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Haya, nitazame mimi hapa. Rehema. Rehema, nitazame mimi hapa. Kwa jina la Yesu, sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Rehema, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Fumbua macho yake hivi hapa. Haya, fumbua macho yake hapa. Kwa jina la Yesu, Rehema, sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Rehema, Rehema, sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, moto wa Yesu sogeza huko bado. Ni nani huyu? Kanyoma kana. Aha. Haya, Zigu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, zungumza, jina lako nani? Jina lako nani? Changamka hapa, jina lako nani? Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Leo utasema, utasema kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pepo una nafasi ndani ya mtu huyu. Pepo una nafasi ndani ya mtu huyu. Pepo una nafasi ndani ya mtu huyu. Haya, zungumza, jina lako nani? Jina lako nani? Jina lako nani?
Isdonia.
Eh?
Isdonia.
Nani?
Isdonia.
Isdone, unatokea wapi?
Kanywa magana.
Eh?
Kanywa magana.
Haya, changamka hapa, jina lako, hebu niangalie mimi hapa. Sema mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Nyosha mikono yako juu namna hii. Hebu kimbia hapa. Mpe nafasi atimue mbio. Ameshapona huyo. Mwachie mikono aende. Mwachie mikono aende. Ameshapona huyo. Mwachie mikono aende. Mwachie mikono aende. Haya, haya, njoo, njoo hapa. Njoo, njoo, njoo hapa. Unatokea wapi wewe? Kanywa magana. Unaroga?
Niko natumikishwa.
Unatumikishwa kwa kazi gani?
Naenda kuzimu.
Unaenda kuzimu kufanya nini kuzimu?
Wananituma niue watu.
Uue watu. Umefanya kazi hiyo kwa muda gani wewe?
Miaka 3.
Miaka 3. Namba yako ni namba ngapi?
666.
66. Na hapo ulikuwa unaona nini wakati tunakuombea?
Nilikuwa kuzimu.
Ulikuwa kuzimu? Ndio Yesu amekutoa huko.
Ndio.
Ukarudi.
Ndio.
Ulikuwa unaona nini? Ulikuwa unaona nini huko kuzimu?
Nilikuwa naona vingi.
Ulikuwa unaona vingi. Sasa watu unawaona hao?
Sasa hivi nawaona.
Unawaona vizuri?
Ndio.
Walikuwa wanakutuma uje ufanye nini hapa? Au walikuwa wanajaribu kukukomboa?
Walikuwa wananituma nikunanili wewe, nikuzuru wewe.
Unizuru vipi?
Ndio.
Unizuru vipi yani?
Nikuzuru uache kufundisha, uache kuwachoma. Hivyo yani.
Kwa hiyo ndio ulikuja kwa ajili ya kazi hiyo?
Ndio.
Sasa imekuwaje? Umeshindwa?
Ndio, nikarudi.
Ukarudi kuzimu huko?
Ndio.
Haya, sasa baada ya moto, ukisikia moto choma, ulikuwa unafanyaje?
Nikatimka, nikaondoka, nikaacha kivuli.
Ukaacha kivuli?
Ndio.
Baadaye ulipoendelea kuchoma ukarudi tena?
Nikarudi.
Na sasa umerudi tena?
Ndio, Yesu kaniokoa.
Yesu amekuokoa.
Ndio.
Asante kwa uzima huu katika jina La Yesu. Sema mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Kaa hapo kwanza, operation inaendelea. Wewe mniambie, kazi yako nini wewe?
Mimi kazi yangu ni mchawi.
Uchawi. Ulikuwa unafanya nini?
Mimi kazi yangu nilianza tangia mwezi wa 6. Mwezi wa 6 nilivyotoka nyumbani kama chumu. Wakanileta Mwanza, nifikisha Mwanza. Nikaanza kuugua. Baadaye nikamwambia dada yangu, mbona naugua ugua ovyo? Nikamwambia tena dada, naota ninapaa juu. Akaniambia kwa nini? Nikaniambia wananiambia kwamba nimtoe mwanangu. Akasema huyu Enoki kabisa. Akasema ndio. Akasema kwa hiyo huo uchawi ulianza lini? Nikasema bibi yangu mimi alinitokea akanipa kitu kama vile kikapu.
Kama kikapu ulipewa na bibi.
Akanipa hivyo, niambia hivyo. Akaniambia usije ukathubutu kula nyama wala samaki. Sasa nikajiuliza, bibi nikikosa kula nyama wala samaki nitafanyaje? Akasema na huyo mchungaji wako unayemfuatilia tangia leo ufanyeje? Umwache. Nikasema hamna, sitamwacha huyo mchungaji, nampenda sana. Akasema wewe umeshaingia, nimeshakuweka huku kwenye uchawi, kwa hiyo huyu mchungaji akiwa naomba si anatuunguza. Nikasema bibi hamna. Akawa amepotea siku hiyo. Sasa usiku akanijia akanipeleka. Nikamwambia bibi, huku unanipeleka wapi? Akaniambia tena nakupa adhabu mara mbili, utamuua bosi wako, utamuua bosi wako, utamuua mwanao. Nikasema sasa nikimuua bosi mimi nitakuwa wa nani? Akasema mimi ndo nimeshakwambia hivyo, nimekupeleka huku ili tupate nyama ya kula. Nikasema sasa mimi nikimuua mwanangu nitakuweje? Akasema hamna, nakwambia tangia leo nakupa hii dawa, mpelekee bosi wako, umtege chini ya kitanda uvunguni. Nikasema mimi sitaweza. Sasa siku hiyo akanizungusha, akanionyesha mitaa, akaniambia tutakuwa tunaenda mpaka nyumbani kwenu, na sisi tulimloga mama yako. Nikasema kweli nyie ndio mliomchezea mama yangu? Akasema sasa sitaki kukwambia siri zote mpaka ukubali hii mizigo nitakayokupa na ukubali kumua bosi wako. Ukishamaliza kumua bosi wako nitamla pamoja na mwanao. Basi nikarudi nyumbani. Sasa baba askofu akawa anaomba kwenye TV, mimi naanguka kweli, nashikwa mapepo. Sasa siku moja
Wakati tunaomba kwa TV wewe unakula mweleka.
sasa kuna mama mmoja akawa anasema, ilikuwa ni maombi ya usiku, akawa anasema choma choma pale, nikawa nimeanguka, nikamtaja bibi. Sasa dada akawa ananirekodi, akasema labda ananichezea, akanirekodi kweli. Nilivyoamka dada akaniuliza, we ni mchawi? Nikasema mimi hamna. Waliniambia ukisema tu tunakuua wewe pamoja na mwanao. Nikasema mimi kuniua mimi bora kuniua mwanangu bora mkanichukua mimi, ila mchungaji huyu sasa kumfuatilia. Basi nikahangaika hivyo kwenye TV, nikahangaika, wakawa wananichukua kweli usiku, wananichukua wananipeleka. Ila sasa yale maombi uliokuwa naomba kwenye TV yalikuwa yananisaidia. Wakinipeleka wananirudisha, wanasema huu moto uliouanzisha huu tutakufanyia kitu kibaya kitakuja kukutokea, tunakurudisha leo, ila kesho usije ukawasha moto. Nikarudi. Sasa nilivyorudi magonjwa yakaendelea kuzidi. Nikasema Mungu, mimi kama ni uchawi amenipa, sijaukubali, sawa amenipa, sijaukubali, naomba unitetee, unipiganie, mimi sipendi uchawi. Basi nikakaa hivyo nahubiri kwenye TV. Baadaye Mungu akanisaidia nikapata namba ya mchungaji wa Kishiri. Nikawa naenda Kishiri nahudhuria mara moja. Mimi nikilala bila kuomba lazima wanipeleke. Nikilala bila kuomba lazima wenyewe wanipeleke. Wakanasema leo haujawasha moto ndo maana tunataka tukupeleke. Sasa wewe tunakupa kazi umuue bosi wako, imekushinda. Sasa leo tunakuua wewe. Nikataja jina la Yesu, nikashtukia nipo kitandani. Nikaamka usiku nikaomba. Dada akaniuliza kwa nini haupendi kula nyama? Nikasema mimi nyama naichukia. Akasema kweli? Nikasema tangu mtoto mimi nilikuwa nachukia nyama.
Akasema kweli? Nikasema je, samaki? Nikasema samaki mimi nitajaribu kula. Basi nikajaribu samaki siku hiyo, nikaomba, dada akawa amenipikia samaki vizuri, ameniwekea hapo kula. Nikaa usiku wakaniambia, we tulikukataza nini? Sasa leo ni siku ya kumuua mwanao, tunamchukua tena, wewe ndio utakayechukua dawa hii umtege mwanao afe. Nikasema mimi nikimuua mwanangu mume wangu ataniua. Akasema hamna, si tukisha kuua yote hayo yanaisha, mamako anapona, unapata kazi nzuri, unakuwa na maisha mazuri. Nikasema kweli? Nikasema ila mwanangu hapana, bora mniambie kitu kingine. Akasema hamna. Sasa pale baba askofu alikuwa ameenda Amerika. Kule Amerika naomba mimi ya mapepo kule yanaendelea kunisumbua. Sasa dada akaniambiaje, hiyo TV bora uache kuisikiliza. Nikasema kweli, nikiacha hii TV nitakuwaje? Akasema naomba uache hiyo TV kuisikiliza. Kwa sababu gani? Ukisikiliza unateseka sana. Itafuatana na huyo mchungaji ana miujiza yake ambayo sio. Nikasema hamna, nitapambana mimi kwa kuwa mimi, akaniambia kwa kuwa mimi sipendi uchawi, nitapambana wakiwa nakemea na mimi nakemea nao, wakiwa wanafanyaje na mimi nafanya hivyo hivyo. Ili dada sikumwambia kwamba mimi ni mchawi, na hapa alipo ajui kwamba mimi ni mchawi. Basi nikaendelea hivyo mwezi wa 7, mwezi wa 8. Siku hiyo mwanangu akafikisha mwaka mmoja tarehe 1. Wakaniambia sasa mwanao waona amekuwa. Sasa na wewe tunatakiwa tukupanue kipawa, uwe unapaa, uwe una nandi mwenyewe. Wakawa wamenipiga hapa chale kwenye titi. Sasa nilivyoamka nikamwambia mama Isa, nasikia titi linauma. Dada akaniambia wewe unampenda mchungaji wako? Nikasema ndio, endelea kumuomba na titi hilo litapona. Nikasema hamna. Nikakaa na bishi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya maombi. Nikaingia kwenye TV, akasema kila mtu ashika anapoumwa, ila mimi najua kinachonisumbua, sitaki kusema, maana aliniambia nikisema tu ninakufa na wananiua siku hiyo hiyo. Nikasema leo lazima hii dawa mlioniwekea humu itoke. Baba akasema kila mtu anasikia anaumwa katika mwili wake kwenye udhaifu wowote aweke mkono. Mimi nikawa nimeweka hapa kwenye titi. Nikasema yeye Mungu, naweka mkono wangu hapa kwenye titi, naomba wewe ndio utakayeshughulika na haya mambo walioniwekea humu. Basi sasa dada nimekwambia sio unasikiliza hiyo TV, akawa ameizima. Nikasema dada, mimi usizime, mimi na imani na huyu mchungaji. Basi nikawa naenda Kishiri, ila Kishiri naenda mara moja. Nikienda mara moja nikaona moto umewaka sana, na namaliza mwezi siendi. Sasa nikasikia pale kwenye TV baba askofu anatangaza kwamba kutakuwa na semina mwezi wa 11, ila itakuwa ni ya siku 2. Nikajiuliza hiyo semina ya siku 2, mimi kwa kuwa haya ya kwangu ni mazito, mimi hii haitaniweza, ngoja nivumilie ifike ya mwezi wa 12. Basi nikakaa pale, ila roho inaniambia kwa nini usitafute nauli ukaenda? Wewe utauawa muda wowote, walikwambia usipomuua mwanao wewe unakufa. Nikasema hamna, ngoja nimpigie mchungaji mmoja. Nikampigia huyo mchungaji hakupokea simu. Nikakaa pale nikajiuliza nifanye fanyeje. Nikakaa pale, dada akaniambia hiyo TV imeshakukataza, sio naisikiliza. Hapo usiku ananiambia wewe ukilala bila kuomba tunakuchukua. Ukilala bila kuomba tunakuchukua. Sasa mimi na kielele nilikuwa napenda kula sana nyama samaki. Nasema leo lazima niile, hata kwa kusipokuomba lazima niile. Dada akaipika kweli nikaila. Wakasema si unaona udhaifu wako tumekuletea kwanza hapo. Umekula samaki, leo tunaenda. Nikasema ha, leo mnanipeleka. Akaniambia mapema, akanipa taarifa. Akasema we jiandae muda wowote tunakuja kukuchukua. Ila tukija kukuchukua usije ukamwamsha mtu yoyote wala bosi wako. We ni kulala. Ila naonekana bosi wako ni mnene ana mafuta, tutamla. Nikasema hamna. Nikasema bora mnile mimi. Akasema hamna, tunamla huyu ni mnene, amenenepa, amenona. Nikasema ya siku hiyo nikakemea humo ndani ili wasinipeleke.
Bahati nzuri Mungu akanisaidia, akasikia kilio changu, sikwenda. Nikakaa hapo, titi linanisumbua kwa zile dawa zao walizoniwekea humu. Wakaniambia usije ukathubutu ukaenda kwa huyo mchungaji wako, maana ukienda utakuwa umeharibu mambo yetu yote. Nikasema kwa jina la Yesu mimi nitaenda. Basi nikakaa pale. Baadaye wakawa natangaza semina sasa ya mwezi wa 12. Nikamwambia dada, mimi nataka niende. Akaniambia kweli kwenda utaenda, ila subiri nikipata hela nitakupa nauli. Nikasema dada, mimi hata usiponipa nauli nimeshafanya ujanja wangu mwingine wa kupata hiyo nauli. Hapo akilala anaamka, siku nyingine anaamka amekuwa mdhaifu mdhaifu nini. Nikasema mimi hapo mimi rohoni najisemea, usiku mimi nakutembeza wewe, nakutembeza muda mrefu, simwambii. Basi tukakaa pale, nikaanza kupambana sasa na kutafuta hela ya ada. Mungu akanisaidia nikapata hela ya ada. Nikasema kama nimeweza kupata hela ya ada, ya nauli haitakosa. Basi nikakaa pale, nikasema sasa nyewe wachawi mnanitaka na Yesu ananitaka, sasa nichague wapi? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia uchague huku, maana huku ndo kunako uzima, huku unaenda kwenye moto. Nikasema hamna, mbona naona huku kuna nyama zimenona. Basi huyu akasema wewe si ulikuwa upendi nyama, ubaki huku huku. Nikasema hamna, huku kuna nyama zimenona. Basi nikakaa pale, Mungu akanisaidia, akawa anakemea, anasema kwamba mimi nataka niwafanyeje? Ni kila ambaye ana udhaifu ule wa kutokuja kwenye semina, mimi nataka nimkomboe. Sasa pale wakawa nakemea, mimi nikasema Mungu, kwanza leo naomba unisaidie, huu mshahara nitakaopata wa mwisho wa mwezi iwe ndo nauli, nisiile. Basi huyu akasema sasa hapo kutatokea na kishawishi. Kikaja kweli kishawishi. Dada yangu akanipigia simu, mimi naumwa, naomba unitumie hela. Nikasema kweli? Sema sasa 30,000 yenyewe ndo nimeshaishika mkononi, tena nitengue kweli hela? Nikasema hamna, huyu ni shetani, hawa ndo wananifuata. Nikakemea, alafu hela nikaiweka kwenye Biblia. Wakasema wewe nilivyoiweka kwenye Biblia, nikasema Mungu, hapa hawa nimewaweza, kesho naenda kumtumia mchungaji hata iweje. Akaja mbibi usiku akaniambia uitumi hiyo hela ni ya kwetu, huko unakoenda kwanza hautapona, utabaki na magonjwa yako hayo hayo, utabaki na uchawi, utabaki ukiroga na mwanao tukija tunamla, au ukimwacha tunamla, usiende naye. Nikajiuliza mwanangu kweli mnamla? Basi nikaendelea humu ndani na kupambana. Sasa siku baba askofu ananipigia kwamba mnatakiwa mwanze safari Jumanne. Najiuliza, je, nitatoka hapa? Sina hata hela ya kula mkononi, sina hata hela ya kula. Nikajiuliza nikasema hamna, au mimi nibaki? Kumbe huyo ni shetani ananijaribu kwamba mimi nibaki niendelee kuwa mchawi. Nikasema hamna. Dada yangu akaja akaniambia, we ukienda kule unajua huyo mchungaji anatumia nyoka, madhabahuni pale kuna nyoka mkubwa. Nikasema huyo nyoka ndo nataka nimuone mimi, huyo nyoka ndo atakaye niponyesha mimi. Akasema hamna, kule kuna nyoka, nyoka mkubwa. Sasa nikajiuliza siku hiyo hiyo ya Jumatatu jioni, sina hata hela, hata shilingi 500 sina ya kula njiani, hata nikienda naenda tu bure, sina hata hela ya sadaka. Nikasema hapa siendi. Sasa dada akaja akaniambia umeahirisha safari? Nikasema hamna, mimi kuna vitu bado vinanichanganya. Kwanza sijapata nauli ya kurudi, cha pili sijapata hela ya kula njiani. Akaniuliza kwani wewe unaenda kula huko njiani au unaenda kurudi? Wewe kinachokupeleka hicho hicho ndio uende nacho. Nikasema sawa, wewe umeshaniruhusu. Nikaingia chumbani nikiwa napanga nguo kunaomba, napanga nguo kuna kemea hizo roho ili kisije kikatokea kitu kingine jioni hiyo kikanikataza. Nikakaa pale. Baadaye ikafika usiku kama mida ya saa 1 saa 2. Sasa nikajiuliza kweli naweza nikaenda muda huu nimechelewa? Nikasema hamna, hapa nibaki, hata kesho wakiniacha mimi nitafurahi tu. Roho Mtakatifu akaniambia lazima ung'ang'ane uende. Wameshakwambia kule kuna nyoka, uende uione hiyo hiyo nyoka.
Nikasema sawa. Nikavaa. Ilipofika saa 2 dada akasema uende, akaniitia boda boda. Boda boda alipokuwa ananipeleka njiani nalia, natamani nipae nirudi huko huko nilikotoka. Ila Roho Mtakatifu ananivuta kabisa, anasema utaenda tu. Sasa nilivyofika kule nikaangalia wamama wote ni wamama, hamna binti. Nikasema sasa hapa nitaenda nao kweli hawa? Sawa, huko nimeshavuka. Je, huko njiani? Nikasema kweli hawa sitawasababisha kitu kibaya njiani. Basi sasa walivyoamka ile saa 7 hawa kuomba, wakasema ngoja tuombe. Wanakemea na waangalia, wanakemea na waangalia, wanakemea na waangalia. Nikasema nyie kemea, ila mimi na mimi sipendi uchawi, ila nawaombea twende salama turudi salama. Wako njiani, wengine wanaotaka kushuka kukojoa wanashuka, ila mimi natamani niwatoroke niondoke, ila sina jinsi, ndo nimeshaingia kwenye gari. Tulivyofika hapa, roho nyingine ikaniambia usiingie humo kanisani. Nikasema hamna, humo kanisani naona moto unawaka hapo. Hapo getini hapo kuna moto hapo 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 mlangoni. Nikasema hamna, mimi siwezi nikaenda, maana naona moto unakuja kabisa unaniunguza mwili wote unatetemeka. Basi roho nyingine ikaniambia, bahati nzuri tukaenda kwenye mabweni tukamaliza, mimi na mama mwenzangu akaniambia tuingie kanisani. Tulivyoingia, break ya kwanza nikaishikia hapa madhabahu, nikaishikia pale, nikaangalia kuna huku sioni nyoka, nikaangalia kuna huku, ila pale nilipokuja kupita sijui ni hapo sijui ni pale, ninasikia miguu inatetemeka. Sikutaka kumwambia huyu. Basi nikasema mbona miguu inatetemeka? Sema ngoja tutoke nje. Sasa walivyosema kwamba kuna maombi ya usiku yale, nikasema Mungu hayo nakufa mimi, ila sitakufa kwa kuwa amenitoa kule na hapa sitakufa. Wakaanza kukanyaga, wakakanyaga, wakakanyaga. Basi siku ya kwanza ile titi likaacha kuuma. Sasa ilivyoacha kuuma, nikaja hapa mbele kutoa ushuhuda. Nikaona kweli huyu ushuhuda nitakaotoa ni ushuhuda feki. Nikasema hamna, huu siwezi nikautoa madhabahuni kwa Mungu. Sasa baba askofu alivyokuwa anataja Marcelina, Marcelina, kumbe mimi huku anataja, mimi nimeshaingia chooni kabisa huko, nimeshataka kudumbukia shimoni. Nikasema bora nijidumbukize humu kwenye kashimo kadogo, niende mimi nife kuliko kuharibu watu wa Mungu kama hawa, kila mtu ana imani. Basi nikaingia chooni humo, nikasikia kweli ananiita Roho wa Mungu, nikasikia kama vile kuna mtu amenipiga hapa, pandisha hivi, nikapandisha. Bahati nzuri nikawakuta mama pale, akaniambia ulikuwa unaitwa mbele, nikaja. Nilivyofika hapa mbele, baba askofu akasema muda hautoshi sasa hivi, kwa hiyo ambao hawajashuhudia leo watashuhudia kesho. Nikasema hapa Mungu umenisaidia, maana huku madhabahuni kuna moto. Nikasema ningeungua. Basi tukamaliza, wakasema twende ukula. Siku hiyo nililala usingizi. Bahati nzuri wa mama walikuwa wananisaidia kuniamsha, ila nililala usingizi. Nikasema Mungu, tangia nije Mwanza sijawahi kupata usingizi wa hivi, mbona nimekuja huku nikapata usingizi wa hivi, usingizi mzuri. Nikasema asante Yesu, maana we Yesu ndo unayejua.
Makofi kwanza na vigelegele. Ndiyo, endelea.
Basi sasa leo walivyokuwa nasema wagonjwa wote waje mbele, sasa mimi nikajiuliza niende na hawa au nisubiri kikosi changu kingine kije? Nikasema hamna. Kwanza nasikia miguu inatetemeka. Sasa mama mmoja akaniambia unataka kushuhudia nini? Nikasema mimi nataka kushuhudia titi limepona. Akasema kweli? Nikasema Yesu uende. Roho nyingine inaniambia baki hapa hapa kwenye kiti. Nikabaki kweli nimekaa. Sasa nilipobaki nimekaa, baba askofu akasema wote wachawi waje. Miguu nasikia inatetemeka, nataka kutoka nje. Nikasema Roho Mtakatifu, naomba huko nje nisitoke na mimi niende huku huku madhabahuni napataka. Na mimi tena nikawa namwambia rafiki yangu kesho wakibatiza mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza, maana nimeshachoka na haya matatizo, nimeshachoka na kukanwa na ndugu zangu. Mimi mnaponiona hapa nina baba na mama, ndugu zangu, mume wangu. Mume wangu amenitenga mpaka amefika hatua ya kuoa mwanamke mwingine. Ila chanzo cha kunitenga yeye ni kwa sijagundua kwamba mimi ni mchawi. Basi Sasa mume wangu alivyonitenga, ndugu zangu hivyo wakaanza kuniambia mambo machafu. Niliyebaki naye ni yule bosi wangu tu.
Ngoja kidogo. Tuliposema wachawi njoo mbele ikawaje? Endelea.
Mimi nikaja, nilivyokuja pale kwenye geti nilikuwa nataka ning'ang'anie kwanza hapo nikae. Ila Roho Mtakatifu kaniambia uende, wewe si umeshafunguliwa, hayo mamizigo yote ache huko nje, haujaingia nayo kwanza leo. Basi nikasema aha, sawa, hapana enda. Ila nakuja moyo huu huko kama vile huko batini huko. Basi nikasema nakuja sasa hapa mbele. Sasa huyu mama mmoja akaanza kuniuliza unataka kushuhudia nini? Mimi nasema shuhuda za uongo uongo, nasema shuhuda za uongo uongo kwamba mimi ni hivi na hivi, ila Roho Mtakatifu sijui na hapa amenifikishaje mpaka nimesema ukweli wote. Mimi nilianza kuanga tangia mwezi wa 6, ila dada yangu bosi wangu hajui kwamba mimi naroga, wala mwanangu huyo alikuwa anataka kumla, ila kwao na baba yake wana mizimu mikali. Na nyumbani walikuwa wanasema wanamtaka mdogo wangu ana akili sana shuleni. Wakasema ila kwenu nyie mna mzimu mkali, ila wewe ndio uliyejirudisha nyuma, ndio maana hata shule haukwenda. Sasa mwalimu alikuwa, kuna kipindi mwalimu alikuwa anatufundisha pale, mwalimu wa darasa akawa anafundisha mimi maneno yote anayofundisha siyaelewi. Nikasema Mungu, mbona mimi sielewi? Mbona wengine wote wanaelewa? Na mimi natamani nielewe, na mimi natamani nivuke katika hizi shida nilizonazo na mimi nielewe. Ila mwalimu anafundisha sielewi chochote, sielewi chochote. Ila mpaka hapa namshukuru Mungu nimefika madhabahuni. Hapa nilikuwa napaogopa hapa, kulikuwa na moto hapa, ukikanyaga tu unasikia moto. Sasa nilivyofika hapa nikasikia moto, nikasema leo Mtakatifu nimeshafika madhabahuni kwako, wewe ndio utakayejua vyovyote vile viwe, mimi niko tayari kuacha uchawi na kesho niko tayari kubatizwa.
Aha, amen. Ikawaje ukala mweleka hapo?
Mimi hata sijagundua kama imekula mieleka. Nimejishtukia tu ameninyanyua, nikajiuliza hivi hao wananinyanyua kwani mimi mgonjwa? Ila nikakumbuka kuna kipindi dada alikuwa ananinyanyua, ananikalisha kwenye kiti, ananiambia nikiwa sipo sio namsikiliza huyo mchungaji wako, maana hayo mapepo unaweza ukakuta umeshamnyonga mtoto wako au umeshamlalia. Nikasema sawa, siku akiwepo naomba, siku hayupo siombi, siku akiwepo naomba hivyo hivyo. Ila nisipoomba wala nisipolala nimekanyaga, siku hiyo nitatembezwa, nitaenda kuwabeba wafu, niwabebe wenyewe wakate. Wananiambia ule nyama, na mimi hapo hapo nakula. Wakati mimi sipendi nyama hizi za duniani, ila zile za kule nilikuwa nakula full stop, wananiwekea hapo nakula, hata kitoto kichanga naweza nikakila. Ila huku, yani huku duniani kwa sili nyama yoyote, labda tu dagaa na zenyewe ni kila tu zinanizuru tumboni.
Kwa hiyo kule mnaleta watoto wachanga vitu.
Mimi sana sana nilikuwa napenda vichanga. Wananiambia hivi vichanga wewe ukivila unakuwa kiroho, wenyewe wanasema eti inakuwa kiroho. Nikasema sasa hivi vichanga vina mafuta. Huyu bibi ananiambia ukila hivi ni vizuri, yani hivi unanenepa na ulivyo na kamwili kembamba, yani unanenepa. Kwanza huyo mume wako huyu, yani ndio maana ulitoka. Omba sana. Sasa nikaa najiuliza, wanasema kwamba mume mmoja mke mmoja. Je, mimi mume wangu ameshaoa kweli? Naweza nikarudiana naye?
Kwa hiyo kule mnakata nyama.
Kule tunakata kabisa, tunakata, alafu wanaotaka kula mbichi wanakula mbichi, wanaotaka kula zilizokaushwa hapo wanakula zilizokaushwa. Ila mimi sana sana nilikuwa sipendi za damu, nilikuwa napenda zilizokaushwa.
Ulipewa namba ngapi?
Mimi nilipewa namba 5.
Namba 5. Na mlikuwa kikosi?
Walikuwa mimi sana sana mimi watu niliokuwa natembea nao wengi wao kama bibi kizaa mama ameshakufa, bibi kizaa baba ameshakufa. Ila kuna mama mmoja huyo ndo nilikuwa sijamgundua sura, alikuwa hataki kujifunua vizuri usoni hapa ili nisije nikamgundua, mwisho wa siku nikamweka kwenye maombi nikawa namchoma. Sasa akaniambia wewe unavyoonekana una imani ya Mungu, mpaka umekubali kwenda kule una imani ya Mungu.
Ndio. Hebu niambie, hao waliokufa walikuwa lakini wanakuja kwa sura zao.
Nikasema wanakuja kwa sura zao. Mimi bibi kizaa mama nilikuwa simjui, bibi kizaa baba nilikuwa simjui, ila walivyokuja wenyewe walijitambulisha kabisa, mimi ni kizaa baba yako, mimi ni kizaa mama yako.
Alafu hawa tunataka tuwale. Nikasema hawa wameshaoza, mimi napenda wale ambao hawajaoza wale. Akasema sawa, hao wapo tu, hapo hao utakula mpaka utashiba. Nikasema sawa. Ila mimi bibi, nikamwambia bibi sipendi nyama za duniani. Akasema usizipende kabisa, mimi nataka ule hizi. Nikasema
Haleluya. Sikiliza hadithi hizo. Umesikia? Wachawi wapo hawapo? Kuna mtu haelewi mambo ya ulimwengu roho, anasema waongo hao. Wewe msikanyage wachawi, waacheni. Ukikanyaga hapo, tulipokuwa ukisikia kwenye TV kanyaga inakuwaje?
Yaani hivyo kwa nikisikia kwenye TV tu mkianza kukanyaga nasikia kichwa kinaonga, natamani nitoke nje, ila mimi imani yangu naiambia kaa hapa hapa, nashika hata kwenye TV. Wala kanyaga kanyaga, naanguka hapo, napiga kichwa chini, napiga miguu. Dada anakuja ananirekodi, anasema asija akabishi, maana mimi ni mbishi. Anasema asija akabishi, bora niwe namrekodi.
Haya, umesikia? Wengine wanasema tusikanyage. Hawapo. Yaani fikia kanyaga nataka uone kwenye miguu yake. Nenda kwenye ulimwengu wa roho ushindane. Haya, hii elimu ni ya ulimwengu wa wenye kuijua ni wale walio rohoni. Aliye mwilini wala hawezi kuelewa chochote. Kwa hiyo sikilizeni, wachawi wenyewe ndio wanatoa ushuhuda. Kanyaga kwa TV tu, kanyaga yeye kule chini mweleka. Kila ukifika pale yeye mweleka. Na huyu sasa ndio alikuwa anaenda kwenye uchawi. Kama angeua mtoto wake, angekuja kaua bosi wake, angekuja kaua mume wake, familia yote angeifyeka. Uchawi hauna faida. Unamla mmoja utakula ndugu zako wote wataisha. Wale wanakudanganya kwamba mtoe huyu tu upande cheo. Ukimaliza kumla mwaka ujao mtoe mwingine mpaka wote, na wewe mwenyewe wanakuchinjilia mbali huko.
Wanaisha.
Wachawi wote mlioko hapa mnaoangalia hapa mnaelewa vizuri. Dada, unataka tena uchawi?
Hapana, mimi sipendi uchawi hata kidogo.
Damu ya huyu dada ilikuwa nzito, ndio maana walishindwa kabisa kumpeleka. Kwa mtu wa kawaida angeshaondoka zamani. Lakini kila kienda wanashindwa kumpeleka moja kwa moja. Weka uchawi kwenye titi, kwenye mikono, weka wapi, weka wapi. Alishaupokea kwenye mikono. Sasa tunauondoa kwa jina la hizo chale chale ambazo wanazo kuchanja hizo ni kusudi wakuone kwenye GPS yao ama kwenye satellite yao. Ndio maana kila mtu sharti kwanza ufanye nini? Uchanjwe ili wakuone. Hata ukilala Morogoro wakifanya hivi wanakuona pale umelala kitandani.
Wanakuona.
Amina, amina. Sasa sisi tuko mwilini, mambo ya roho atufanye nini? Hata ukiambiwa mambo ya roho unakuwa mzito mpaka ya kukute. Sisi mpaka ya tukute ndio tunaelewa. Bila kutukuta atufanye nini? Mshike jirani yako muulize, unayaelewa haya? Unawaza ubwabwa na maharage? Haya, sikiliza, tutakuombea hapa. Usiende kwenye uchawi, ile njia sio sahihi.
Hamna, siwezi.
Wakatalie, wachome kwa jina la Yesu. Utakomboa mwanao, utakomboa mume wako, utakomboa na bosi wako.
Amina.
Na Mungu atakubariki. Hata wakija mara 70, endelea kufuta hizo alama za kichawi. Ile ramani ya kichawi unaifuta. Unasema ramani ya kichawi naifuta. Ramani ya mizimu naifuta. Ramani ya wazee wa baba na mama naifuta. Ndivyo unavyofuta. Ukishasoma ramani ukaijua, unafanya nini? Unafuta, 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 unafuta. Kila kitu unafuta. Kama una majina yao unayafuta. Alafu bora iwe blank, haina kitu, uanze ramani upya. Lakini ramani ikisoma wewe ni mganga, ujue atakusumbua. Ikisoma ni mchawi, wachawi wanakuja kwenye line wanafuata ramani hiyo. Futa ramani ya mtoto wako, weka mikono, futa ramani zote. Hivyo ndivyo utakavyoweza kufanikiwa katika ulimwengu wa roho. Unafutaje? Ni kama tunacheza tu. Futa ramani, unafanya hivi. Unafanya hivi. Hivyo hivyo kama unacheza, unafuta kweli. Lakini ukikaa unangoja, mimi nimesoma siwezi kufanya hivi, watakuroga mpaka ufe. Unanitazama kwenye TV, watakuroga mpaka ufe. Utabaki hivyo na udaktari wako, utabaki hivyo na uprofesa wako na ubunge wako na cheo chako, lakini bado wachawi watakuroga. Mambo ya Mungu watu wanaona ni fedhea, lakini kwa waganga so wanabeba matakataka. Wakiambiwa achukue ikafanya hivi kwa imani, wanafanya. Weka mlangoni, wanaweka, mwaga hapo, wanamwaga, kula hii, wanakula. Mambo ya mganga wanakula, ya Mungu wanaona ni ujinga.
Lakini kwa mganga naye wavua nguo wanamuona ni sawa. Toka usingizini. Toka usingizini. Ukitaka kupona ni Yesu tu ndio anaweza kutoa kwenye uchawi. Amina. Njia usiendee huko Mwanza, simama imara, utamponya bosi wako, na bosi akikusikia akikuona akurudishe kazini, maana una nafasi ya kushindana na nguvu zote za giza. Wale wanaojaribu kukuleta unawachoma. Ukiwasikia tu choma, futa alama zote za kwenye titi, alama zote za wale. Kwa imani utakuwa huru katika jina la Yesu. Nitawaombea hapa. Subiri kidogo, hebu njoo.